Hello guys, welcome to The Jones TV. Subscribe, like and share.
Mimi naambia hii ngori ya madema BBL hii kwenda kujaza haga, kupampa haga, mademu achana nazo wasikii. Umesikia hiyo story yenye huyu dema amelipuka haga kwa harusi yake man? Wewe unapiga harusi, unapiga harusi senye mnakaa chini mwende msaini ile contract hapo kwa madhabahu. Eh? Wase wakasikia puf. Dem kumbe haga imelipuka, dem akaza nduru. Ni nini, ni nini? Ati sijui jo, wamekimbia hivi kwa hospitali wamepata haga lilipuka jo. Nakwambia usitake jua. Unapata mwanaume ananyonji mchana jo. Utambawaje mchana mtu wangu, kwani una priorities? Watu wanapiga mboka, watu wako shughuli, uona mbao jo. Ndio maana manze maisha yamekukalia ngumu. Eh? Mwanaume afai anyonji mchana. Usitake jua. Oya, umesikia kuna hiyo club ya kunyonya nini majegi? Hiyo club sijui iko Hurlingham. Ati unasaviwa nini yako Guinness, dema na kamkama nini majegi ziko nje. Unazinyonya, unampiga tip na unaendelea na shughuli yako. Na baadaye nasikia ati hiyo club inakuwa imeshona ni aje? Kila Thursday ni siku ya kunyonya matiti. Mimi mtanishangaza nyinyi jo. Jua ni mbaya. Sijui kama mwana hiyo video yenye yule dem yenye matiti zimeanguka zile chuma za balcony. So udem alikuwa anadhombodhana na bwana wenyewe, unaona? Bibi au bwana akajua amekuja na nini na upini, mashete. Amekuja nao amefungua mlango, dem ametoka mbio kenoi, akaenda kwa balcony kuruka. So venye ameshikilia chuma hivi ndio ake mguu hivi aruke hadi chini. Sasa ameenda kuruka, matiti zikaingia kwa hizo machuma za balcony. So dem amehang na nini na matiti jo. Hey! Nakwambia budo sitake jua. Machaji na manyonyo. Umesikia hiyo story yenye dem pale hivyo Roysambu amededi juu ya kupigwa shock na vibrator. Unajua mabeste zake wanashangaa kwani udemu ako wapi? Wameenda kwa hiyo plot hiyo, wametafuta caretaker, wamevunja mlango. Wamepata demu ameshikilia msolombo mchingu mtu wangu jo, na iko ndani ya kinywa alafu demu ameukata. Na kwanza alikuwa ni Kenoi. Sasa wewe niambie, kwa eulogy itaandikwa nini? Alafu wazazi wake wanasikia nini? Ama wazazi wake wataambia nini watu wa kanisa? Usitake. Umesikia hiyo story pale hivyo Kiserian, jamaa amekata matiti ya landlord na msumeno. Akatoka na hiyo matiti trrr, akaenda kuichemsha akapatia dogi. Huo mzee nimesikia ati amechomwa jo. Bro usitake jua. Oludhi ako na rekodi ya kunyamba ya 30 seconds. Check huyu jamaa.
Go.
Seti mguu fiti. Eh? Hey! Unaicheki, unasikia? Sekunde ngapi hizo? Tusonge tu. Eh? Hey! Rada. Hey, buda jo. Kanasonga. Na kwani inatoka kama ile sauti ya nini ya hizi. Tirr. Buda zako mimi inakuwa mbaya, sikia sikia. Ehe. Alafu ujue hii ni do. Kukuwa na hii rekodi ya kushuta ni do. Cheki bado masaa zinasonga. Awe jua tu ni mbaya. Kuna kwela fulani kwa hii music industry ya Kenya. Ye ni msanii. Na watu wanajuanga huku kwela ni lele. Yaani atambuangi nini mabrejin. Lakini sasa huku kwela alidhombozwa na mjamaa mbaya akapata ball. Unacheki? Alafu kwanza unajua muziki yake ilikuwa imeshuka shuka. Amepata ball. Akaona rada. Alafu tena the funniest thing juu niko na hizo marisiti. Alikuwa anasema manzi hajai feel passion kama hiyo. Juu yeye amezoea makwela wenzake kumnini kumtomboza. Lakini sasa amepata mjamaa amefanya amesababisha. Unacheki? So ukwela mwana itakuwa ngori akatoa hii ball. Unacheki? Lakini sasa ako na feelings sasa za wanaume. Aski ana feelings za madem kabisa. Sasa ngori ni anataka sasa kuacha kuvaa venye uvaa, aanze kuvaa kama manini madem jo madera pale hivyo, madress nini, mabuti short. Lakini sasa anaogopa public itasema nini. Cheki wase, udem akiamua kukamisa side, mkubalini. Alafu tena nikakaa nikajua hii kukuwa lele ni nini? Hiyo ni ubombo kwa sababu makwela hawajapata tu mtu wa kuwadhomboza fiti. Unacheka udem, mi kama udem amedhombozwa fiti hivi akapata ball, hakuna kenye unaweza niambia mtu wangu. Prove me wrong.
Machaji na manyonyo ismanze. Mmecheki hizo picha za huyo boy mwenye haga zake zote mbili zimepasuka mtu wangu. Design ya ngori. Huyo boy jamaa mwani aje anakaa kwenda kufanywa BBL. Aongezewe size ya haga jo. Jo unajua huyo boy ni kinodhi ya mtu wangu. Sasa unajua ni pale hivyo Kilimani. Sasa ndio attract my clients wale wenye wako na kakitu lazima bana sianda ikuwe ni hatari. Alafu akaenda wapi? River Road. Unajua alikuwa anataka zake zikuwe kama za Vera Sidika mtu wangu jo. Unajua zile za Vera alienda mali anafanyiwa na nini na ma professionals. Wewe unaendaje River Road bana jo kuongeza ati haga. Cheki Nairobi kuna mashimo zingine za vitu zinafanywa mtu wangu. Huwezi jua, lazima kuwe na connection. So boy ameenda amedunga dunga hizo mavitu nini nini kidogo kidogo. Rasa imepasuka jo zote mbili mtu wangu. Bwana kwambia ni noma jo, usitake juu. Mori yangu Kafuere alikuwa anaishi na shosho yake. Unajua shosho yake alikuwa miaka 60 hapo 70, unaona? Na alikuwa hizi tembea. Sasa Kafuere ndio alikuwa anashughulika kila kitu. Sasa fulani Kafuere anandugia, buda fika hivi kuna venye shosho anadai kunyuria. Mimi njoo trrr, unajua kwanza sasa hiyo nilikuwa na kimkoko. Nimefika hivyo mbio mbaya. Rada. Imebidi sasa tumebeba huyo shosho tumemweka juu ya mkoko tukampeleka wapi? Mama Lucy mtu wangu. So tumeenda tunabanga hizo hapo hivyo nje na shughulika na doki, tukaitwa na doki. Unaona, doki akasema ni aje? Ako wapi mzee? Mzee tena jua huyu mzee alideding yuko hivyo 30 years ago. Wana doki Hakuna mtu anatembeleanga shosho, hakuna. Kwani rada? Ndio doki akamwambia, shosho ako na mimba. Kwanza unajua kwanza ati shosho ako na nini? Shosho ako na mimba nini? Shosho ako na mimba. Nani alimpea mimba ndio anafaa kuja tuongee na yeye. Hatujui nani alipatia shosho mimba mtu wangu. Naangalia Kafuere hivi. Kafuere ni aje shosho ako na mimba mtu wangu. Unaona? Ilibidi shosho apigwe matap tap hiyo mimba itoke jo. Lakini hadi wa leo mimi naona kama Kafuere alipita na shosho yake jo. Usitake jua. Umesikia kurumbosi ya maiti ni fomu ya kutoka block jo. Kuna huku hela ana confess anasema au magizgis wanaendanga nini City Mortuary. Kwanza kuingia tu magizgis kwanza unapiga kwanza 2,000 entrance. Alafu sasa unaingia huko ndani, unachaguliwa kwanza mwili yenyewe ni fresh na hiyo mwili imetoka kwa familia yenye bado iko na kakitu, unaona? Wakipata hiyo mwili sasa ndio unapiga na sado yako 5,000. Ukiamua uidhombodhe unaongezea tena thao nyingine mbili. Ukiamua kuirombosea, unajua sasa form ni hii. Hii mwili unachukua ma spirits. Sasa ukishatoka hapo hivyo unaenda kwa mabukla manze. Unaenda kwa bukla kuotea nini mabazu. Na hivyo ndio mademu wanaomoka jo. Au sitaki machaji na manyonyo. Sijui umesikia msee ameambiwa nyonge after kuibiwa ndio aoneshane hajakasirika. Pale hivyo mlango kubwa kuna msee anaitwa Baba Kemuma anaendeanga mboga pale vio wadhi za kienyeji akuja uzie majamaa. Sasa Ngware ameobtainiwa manze nyongolo. Alafu ameambiwa ni aje mzee nini cheza na msolombo. Mzee ai umefanyaje mzee cheza na msolombo wewe? Alafu mmesema tia kona map. We umesikia hiyo story yenye yule jamaa pale Runyenje sasa amekuwa super glue kwa haga na bibi yake. So msee amekuwa anachit bibi yake mbaya sana. So amekuja kama ametei, wife amekasirika, amebuy super glue packet mzima, akaifinya waga huyu jamaa. So huyu amepelekwa hiyo referral, aende apigwe operation ama madoki waone watafunguaje hiyo nini mabuti. Au usitake jua. Wewe ukisikia mkoro wako alidhombozwa na dogi saba za dunini. Boy wangu Kafuere unajua alikuwa altar boy pale Sowe. Alafu huyo father hiyo enzi sijui alikuwa mtoka Thailand ama ni wapi. Alikuwa ni mtu mafegi mbaya. Sasa yenyewe father ameenda kuchoma kimoja, Kafuere akaingia kwa hiyo box ya kuconfess. Ameenda ametulia hapo hiyo amemedi. Juu pia yeye alikuwa anataka kuwe father. So ametulia na medi, anasikia msee akaingia. Unaona? Akachungu. Unajua sasa yeye hakuchunguji. Lakini msee aliingia ametulia juu akasikia father. Kafuere anasikia, manze hizi ni sauti ya mkoro. Manze father, mimi nikifanyia mzungu kazi nililala na umbwa zake samba. Nililala na ngite samba ndio aweze kunilipa nini pesa mzuri nisaidie familia. Unasikia Kafuere akasema, yani mama ulidombozwa na dogi saba. Unasikia mkono, Kafuele unafanya nini hapo ndani? Mama amepiga nduru, Kafuere na ametoka trrr. Ajai hiladi wa leo jo. Machaji na manyonyo. Huyu ni boy wangu Kafuere. So Kafuere alikuwa amebeba huu kuela kwa Uber. Huu kuela kaanza kujidhomboza mtu wangu. Na alikuwa na kivibrator. Ai, Kafuere akaona ni aje amsaidie, asaidie udem kungafi. Udem akapiga picha akashare kwa mtandao.
Sasa cheki. Na mimi naambia Kafuere mtu wangu. Wachana hizi mtu wangu. Sasa cheki hapo kwa mtandao hiyo. Au umesikia hiyo story nyuu Pastor Mkora mwenye alikuwa na cheat bibi yake venye ameuliwa na spams zake? Huyu pastor amechukua kakwela. Kwanza nikaasha. Akakapeleka lojo, akadhombodhe. Haina ngori. So ashamaliza akaamua ku pull out, njoti ikamwagika wapi kwa floor. So huyu jamaa ameshuka kwa kitanda, aende achukue shati yake hapo, aipige azidi. Kwa hiyo harakati akakanyaga njoti mtu wangu. Amekanyaga njoti akaslide ra ile mkono ya ile mguu ya kitanda akapiga kichwa hapo. Ule huyo kwela anasema alisikia ka, akajua manze akili imelipukia ndani ya kichwa manze. Na hivyo ndio huyo pastor amenyuria bana. Sasa hiyo ni kunyuria aina gani wewe?